Okay, hapa nitakwenda kuanza kukata. Hapo mnaweza kuona shingo yangu nimepima yenye upana wa 3.5, nikashusha inchi 5, nimepima bega yangu ni 15, ni 16, kwa hiyo ni 8, nikaongeza na nusu inchi ya kushonea ikawa 8.5, kisha nimeshuka kutoka huku juu kuja hapa inchi 1 nikaunganisha, pia nikaongeza nusu inchi ya kushonea sehemu ya bega. Nimeshusha kwapa yangu ambayo iko ina 7, kisha nikanyosha mstari sehemu ya kwapa. Kwa hiyo nitakwenda kutengeneza kwapa yangu kama ifuatavyo. Hii ni kwapa ya upande wa kulia, upande wa mbele. Ndio maana iko inaingia ndani namna hii. Baada ya hapo, nyonyo yangu na dasi yangu ina inchi 8. Ukigawa kwa 2 ni sawa na 4. Kwa hiyo nitapima inchi 4 juu mpaka chini, juu mpaka chini namna hiyo, kisha nitanyosha mstari, nitashusha namna hiyo. Baada ya hapo nitapima kutoka juu sehemu ya bega kuja sehemu ya ziwa ambapo ni inchi 9 iko hapa. Kisha chini ya ziwa ni kwenye 12 iko hapa. Urefu wa hafu yangu ya juu ni 17 iko hapa, na hii inchi moja iliyobaki itakuwa ni kwa ajili ya kushonea. Kwa hiyo nitanyosha mstari sehemu ambazo nimeweka point. Basi tutarudi hapa. Kifua changu mimi, kifua kina 34, chini ya ziwa kuna 29. Kwa utachukua 34 ukitoa 29 unabaki na inchi 5. Hii 5 ulioipata utagawa kwa 2 utapata 2.5. Kwa hiyo hata wewe huko utachukua kifua chako utatoa chini ya ziwa, namba utakayoipata utagawa kwa 2, hesabu utakayoipata ndo saizi ya ziwa la nguo ambayo uko naikata. Kwa mimi nimepata 2.5, nitashuka hapa sehemu ya tumbo nitapima 2.5, na hapa chini ya ziwa nitapima 2.5, kisha nitanyosha mstari wangu, nitanyosha namna hii. Baada ya hapo nitaunga kuja kwenye point yangu ya ziwa. Kumbuka ziwa langu liko hapa. Kwa hiyo nitatumia rula ambayo iko na kavu ili iweze kunipa shape ambayo niko naitaka namna hiyo. Kwa hiyo hapo ziwa ndipo litakapokaa. Lakini pia ikumbukwe hesabu utakayoipata hapa au hesabu tulioipata huku, ili ujue uko sahihi, inatakiwa iwe sawa na hapa. Hii ni point ya ziwa, lakini hapa ziwa letu ndo linapoishia. Kwa hiyo ukipima hapa unaweza kuona pia tuko tuna 2.5. Kwa hiyo kama huku chini tuko tuna 2.5 na huku juu tunatakiwa tuwe na 2.5 ili tuweze kulifunika ziwa letu, kwa sababu kwenye chuchu hapa ndo katikati ya ziwa. Lakini pia unaweza ukaamua ukaacha huku ukaiachia tu hapa kama unataka sehemu ya kifua ionekane, lakini mimi sitaki hivyo. Kwa hiyo hata huku juu nitapima 2.5. Nikishaipima hii 2.5 nitaunganisha kuja hii sehemu, na pia nitashuka kwa huku nitapima kama inchi 1 au 0.5 kwa huku. Ngoja tuunganishe kwanza hii sehemu. Kwa hiyo utapima 0.5, unaweza ukapima hata inchi 1, lakini mimi nataka kionekane kidogo sana hapa katikati. Kwa hiyo 0.5 mpaka mwisho, 0.5, 0.5. Nitakwenda kunyosha mstari kwenye hizi point namna hiyo. Baada ya hapo, kutoka huu mstari wa nyonyo nitakwenda kuunganisha kwa huku juu, ama unaweza ukatumia rula yako ili uweze kupata shape ambayo iko duara nzuri. Naona hiyo duara sehemu ya nyonyo ili iweze kuonekana vizuri namna hiyo. Na huku pia nitapa shape vizuri ili paweze kuonekana namna hiyo. Basi na huku juu nitakwenda kupaunganisha vizuri, lakini hapa nitakwenda kupunguza kama inchi moja. Inchi moja iko maeneo haya, alafu pia nitakwenda kucurve kama nilivyofanya kwa huku chini namna hiyo.
Kwa hiyo unaweza kuona hii ni sehemu ya chuchu kilivyokaa hapa. Ila unatakiwa pa blend kidogo namna hii. Baada ya hapa sasa, kabla sijaweka vipimo vyangu, nitakwenda kukata sehemu baadhi. Nitakata sehemu ya shingo namna hiyo. Baada ya hapo, hiki nitakificha kwa ndani. Lengo langu niweze kupata vipimo halisi bila kuanza kuongeza ongeza sijui inchi. Kuhakikisha hii mistari iko inalingana vizuri. Ondekeza kwa juu kama nusu inchi, kwa sababu ikumbukwe hapo utakwenda kupashona. Baada ya hapo tutapima sasa kifua chetu, linganisha vizuri. Kifua ni 34, kwa hiyo ni 8.5. Iko hapa. Tutaongeza na inchi 2 za kushonea ama inchi 1.5. Tutarudi na huku chini. Tumbo yetu ni 30, kwa hiyo ni 7.5. Tutaongeza na inchi 2 za kushonea hapa. Kwa hiyo tutaunganisha hizi point. Tutaunganisha namna hiyo. Basi tutaitoa hii, tutakwenda kukata hii pia. Na hivi ndo vipande vyetu vya mbele. Kumbuka hiki wakati unakata utakata ukiwa umekunja mara mbili, lakini hapa pia tutaachanisha namna hiyo. Kwa hiyo hiki wakati unakata utakunja kiki, utakunja mara mbili, alafu hivi vingine utatoa viwili viwili. Basi hivi tutaweka pembeni, kisha tukate kipande chetu cha nyuma. Kwa kipande cha nyuma sehemu ya shingo nimepima upana ambao uko na 3.5. Kwa hiyo nitakwenda kupima shingo yangu namna hii. Unaweza ukaamua mwenyewe ukaweka duara, ukaweka V, vyovyote vile. Na urefu wa shingo unaweza ukashusha kuanzia 3 kwa sababu nyuma haitakiwi kuwa ndefu sana. Lakini kama unataka ishuke sana, na hapo sio mbaya. Kwa hiyo mimi shingo yangu nitaiweka namna hiyo. Nimepima bega ambao 8.5 nikashuka. Kwa hiyo pia nitakwenda kutengeneza kwapa yangu, sehemu ya kwapa. Hii ni kwapa ya nyuma. Haiwezi kaingia sana kama kwapa ya mbele. Namna hiyo. Kwanza kwenda kupima kifua ambacho ni 8.5. Nitaongeza 2 za kushonea hapa. Nitapima tumbo ambao ni 7.5. Nitaongeza inchi 2 za kushonea. Utaongeza kama utaweka dati, mimi sitakwenda kuweka dati. Lakini kwa huku nyuma nitakwenda hapa chini ni inchi ya kushonea, hii ni inchi 1. Nitakwenda kupunguza nusu inchi ili pasiweze kuingia ndani, na kwa chini pia nitapunguza nusu inchi namna hii. Kwa hiyo nitakwenda kuunganisha hizi points kutoka kifuani Kuja sehemu ya tumbo namna hiyo, na baada ya hapo nitakwenda kukata.
Mi sehemu uliyo login nahisi ni tofauti.
Basi kama hivyo, hichi ni kipande cha nyuma na hivi ni vipande vyetu vya mbele. Kwa hiyo tutakwenda kuanza kukata kwenye vitambaa vyetu.